Ni moja ya sababu inayomfanya mtu ashindwe kufikia malengo yake katika safari ya maisha yake. Kwa kuna vitu muhimu sana. Kitu cha kwanza ni kuimarisha afya yako. Na dawa bora, dawa madhubuti ni 4A9. Inawezekana ni mahaba yako tu kumchukia aliotengeneza dawa hiyo. Inawezekana ni mahaba yako tu kupenda vya wenzako kuliko vyako kwa sababu hujapata wa uhuru wa kiakili. Zinawezekana zikawa na sababu nyingi tu. Sababu nyingine inawezekana unalipwa ili kuendelea kuwapigia makofi wanaoendelea kuinyonya Afrika. Yote haya yanawezekana, na bahati nzuri tuna uhuru wa kusema, lakini tuseme yanayostahiki kwa kuelekeza uzalendo wetu mbele. Na kuelekeza uzalendo wetu mbele ni kutumia bidhaa zetu zinazotoka ndani ya taifa letu. Tulipandikizwa ubazazi kusema hizi ni dawa za miti, dawa zikufanyiwa tafiti za kutosha. Ni ubazazi, ni propaganda ambazo hazina maana. Anachotaka mgonjwa, na ndio mwisho wa mazungumzo yangu mafupi katika siku ya leo, ni taafifu ya afya yake. Afya ikiwa imara, ikiwa madhubuti, kwake yeye ni hatua nzuri zaidi kuliko kitu kingine chochote. Hata atokee daktari kutoka Amerika, kutoka London, kutoka Urusi, kutoka nchi yoyote ile unaijua wewe, mgonjwa kama hakupata taafifu ya afya yake, hatomuona yule ni wa maana. Ndio leo dada aliyokuja mbele yangu ananiambia, nimepita kwenye changamoto nyingi sana, nimezaa watoto watatu, mume wangu alikuwa haniungi mkono, madaktari wakinitukana, lakini leo na watoto wanaweza kwenda sokoni, wananisaidia kazi, nimewazaa nikiwa na maambukizi, na hatimaye leo nimekuja kukwambia nina mwaka mmoja sijala karanga. Msigwa, Mungu akuweke. Na kaniletea na zawadi, namshukuru kwa hilo, kwa moyo wake. Ni kwa sababu amepata mapinduzi ya kifikra. Amesema ngojea nitafute njia mbadala. Huwezi kutumia dawa maisha yako yote, na bahati mbaya utaziacha kwenye kabati, wewe utaondoka, zenyewe zimebaki. Hili linawaumiza wengi, linawasikitisha wengi. Kwa nini tuendelee kuwakumbatia wavivu wa fikra? Kwa nini tuendelee kuwakumbatia vibaraka? Kwa nini tuendelee kuwakumbatia watu wanaoinyonya Afrika, afya zao, akili zao, kwa kutulazimisha tuendelee kutumia vitu ambavyo si sawa? Nikisema si sawa, ina maana tuwe uhuru kutumia tunachotaka. Kama mimi ninavyopenda sana maharagi kuliko kitu kingine, ni mapenzi yangu. Si vibaya wewe ukapenda nyama au samaki na kadhalika, ni mtazamo wako. Kama ninavyoulizwa mimi kwa njia za kutaka kujua nasema nini, mtu ananifuata ananiambia, T.R.Msigwa, kwa nini napigiwa mimi simu hapigiwi mgonjwa wa sukari? Kwa nini hapigiwi ugonjwa wa moyo, napigiwa mimi? Badala ya kumuuliza anayempa.